Kundi zuri, eh? Kundi zuri, na kila ambaye anafuatilia football atakuwa amegundua katika yale makundi manne, makundi magumu mawili ni kundi A na kundi D ambayo tuko Young Africans. Ni kundi gumu kwa sababu fakta namba moja linamhusisha bingwa mtetezi. National Ahli sio timu ya mzaha mzaha, haijakuwa bingwa kwa bahati mbaya. Ni timu ambayo wakati sisi tunasema tumeshaizoea Tanzania, na yenyewe vice versa is true, imeshaizoea Tanzania. Kwa hiyo huwezi kujua ni lini wakati gani watakuja kuonyesha makali yao kwenye pitch ya nyumbani. Lakini pia tutakutana na timu sumbufu ya Belouizdad. Kwa watu ambao wafahamu, hii ni miongoni mwa timu pendwa ya kocha wetu Gamondi. Katika makocha ambao wanakubalika sana pale Belouizdad, Gamondi ni mmoja wao. Ameshafanya makubwa sana akiwa na ile timu. Kwa hiyo draw ilivyotoka, hata wao wa Algeria wamekuwa excited kwa sababu wanakwenda kukutana na kocha ambaye wanampea. Lakini kwa upande wetu Belouizdad wanafundishwa na kocha ambaye alikuwa anaifundisha Simba Sports Club, Sven van der Broek. Kwa hiyo kumekuwa kuna utamu wake kwenye hiyo mechi. Medeama watu wengi wanaichukulia kama timu ndogo kwenye kundi kwa sababu ya poti ambayo ilikuwa imekaa, lakini sio timu ndogo, ni timu sumbufu vile vile. Kwa ile kundi ukiitazama ni kundi ambalo linatukumbusha kwenye CAF Confederation wakati tulipokuwa kwenye nafasi ya tatu, kila mtu akimpa nafasi TP Mazembe, akimpa nafasi Monastir. Ndiyo moment ambayo tumeifikia sasa hivi. Nini ambacho wanachama wanataka kukisikia kutoka kwa viongozi wao? Sisi tunawaambia kauli moja nyepesi kabisa. Project sisi ya michuano ya kimataifa hii ambayo tunaita project hii, hapa tumepata kipimo sahihi kwa sisi kwenda kuipima project yetu ya michuano ya kimataifa imefikia wapi. Hauwezi ukapima project yako kama haukutani na watu wakubwa. Hauwezi ukapima quality ya timu yako kama hauchezi na watu wenye quality kubwa. Kwa sisi tumepokea draw vizuri, na ninaamini kutokea sasa umoja, mshikamano, hamasa ya mashabiki wa Young Africans kama ilivyokuwa msimu uliopita, insha Allah itakuwa nguzo yetu kubwa kuelekea kwenye hatua hii ya makundi kuitafuta hatua robo finali.
Ali, mmeshakutana na Medeama mwaka 2016, lakini pia mmekutana na Al Ahly 2015, 2016 pia mkipoteza mechi kwa ugumu, naweza kusema hivyo. Hii ulivyoiona tu, mnakutana na timu mbili ambazo mmeshakutana nazo, lakini pia nyingine imefundishwa na mwalimu mliokuwa naye sasa hivi. Ilikupa fikra gani? Mnaenda tena kwenye kulipa kisasi kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Hapana, hapana, tuendi kulipa kisasi kwa sababu opponent ambaye tulicheza naye miaka hiyo zaidi ya miaka 6-7 iliyopita sio opponent huyu tena. Al Ahly unamzungumzia miaka hiyo tukiwa sisi tuko na Nadir Haroub Cannavaro, sio Ahly huyu, lakini hata Medeama yule sio huyu, ni opponent tofauti kabisa. Maana sisi tumeanzia kutoka hapa, hatutaki kusikia historia yoyote ya nyuma. Tumeanzia kutoka hapa kuitafuta hatua ya robo finali, na tutakwenda kwenye kila mchezo tukiwa tunapima project yetu, tukiwa tunapima quality ya timu yetu. Mimi nawahakikishia tunao timu nzuri sana, tunao wachezaji wazuri sana, na bahati nzuri hii michezo ya Champions League hatua ya makundi itachezwa kwenye kipindi cha Novemba, Disemba. Tayari michezo minne umeshaimaliza, unabakisha michezo miwili tu ambayo kwenye ratiba utakuwa mchezo wa nyumbani dhidi ya Belouizdad na mchezo wa mwisho wa away dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ina maana kufikia Disemba tarehe 24 tukiwa tunacheza mchezo wa na tunacheza na nani, na Medeama nafikiri, tukiwa tunakula Christmas pale tutakuwa tumeshaanza kujua kwamba hii Christmas hii ni Christmas ambayo ina furaha ya kutupeleka hatua makundi, kwa sababu kama tutafanya vizuri kwenye mchezo huo hatua ya robo, yes, kama tutafanya mchezo huo, maana yake mchezo unaofuatia nyumbani dhidi ya Belouizdad tukishinda tutakuwa tunakusanya pointi zile ambazo zina guarantee kwenda kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo sisi sababu tulivyopiga, tunaamini kabisa kwenye hichi kipindi cha Novemba Disemba, kwa quality ya timu yetu ambayo iko, tuna uwezo wa kufanya vizuri inshallah.
Mara nyingi kwenye michuano hii alama 10 zinakupeleka robo fainali, alama 9 zinakugarantii kwamba unaweza ukacheza robo fainali. Hitaji lenu la msingi ni alama ngapi?
Sisi hitaji letu ni kwenda hatua ya robo finali, ndio hitaji letu. Kama itawezekana twende kwa alama 15, 18 sawa, alama 9, 10 sawa, lakini hitaji letu ni kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na robo finali tunakwenda kwenye kundi ambalo yuko bingwa mtetezi, lakini yuko pia Belouizdad, yuko pia Medeama. Natakiwa timu mbili hapo Sheikh. Kwa hizo timu mbili sisi tunaamini tutakwenda kupambana tuwe moja wapo kwenye hizo timu mbili. Tutakwenda na nani huko mbele tutajua, lakini sisi target yetu kama Young Africans Twende kwenye michezo hii tukiwa tunajua kabisa tuna kikosi kizuri na tuna fan base kubwa ambayo inaweza kutusupport kuhakikisha tunakwenda kwenye hatua robo finali kwa kishindo.
Ali, ile confidence ya nyie kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, pengine mnaihamishia kwenye kundi hili na wengine waone kwamba tunacheza na mpinzani ambaye alishacheza fainali kombe la shirikisho Afrika, kama ilivyo kwa US Malta na kundi lake.
Ndio maana nasema ni issue za historia na historia ukizifatisha sana kuna wakati zitakufanya uangukie pua, utapigwa mapigo ambayo hujatarajia kwa kutegemea historia. Historia ipo, lakini ukiangalia squad yetu watu ambao walishiriki pia kuandika hiyo historia kuna baadhi hawapo. Kwa hiyo ni historia ambayo tumeikeep, lakini sio historia ambayo tunaanza nayo kwenye hatua hii ya makundi. Ile ya CAF Confederation imeshakwisha. Tunakwenda kwenye Champions League sasa tukiwa tunaanza upya kutafuta historia nyingine kwenye hatua hii. Nawaambia wanayanga, siri yetu ambayo ifaa tufanye vizuri last season ni umoja wa klabu yetu, mshikamano na kuisupport team. Ndio maana tukawa tunaweza kuperform hata away kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo this time around twendeni tena kwa pamoja, inawezekana, hakuna kinachoshindikana kwenye football.
Turejee nyumbani kesho dhidi ya Geita Gold. Mbogo wajeruhiwa wote. Ihefu, Geita katoka kupoteza kule kwake, nyewe mmetoka kupoteza kwa Ihefu. Wanachama wa Young Africans hususan jijini Mwanza ambapo Yanga inaaminika ni ngome yake salama pia. Mnakwenda kuingiaje kwenye mchezo?
Utakuwa mchezo mgumu sana. Leo nimemsikia kocha Hemedi Morocco akisema kwamba anakwenda kufuta uteja. Maana yake kwa sisi ambao tunajua mpira kwenye details, unajua kuna kujua mpira kwenye kutazama na kushabikia na kuna kujua mpira kwenye details. Top coaches duniani huwa wanaanza kufanya tathmini ya mpinzani kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, namna mashabiki wake wanavyokuwa, namna wachezaji wanavyopost, lakini pia wanakwenda kwenye press conference kusikiliza opinion za makocha na wachezaji. Ukimsikiliza vizuri Hemed Morocco, ina reflect kile ambacho kinaweza kwenda kutokea siku ya kesho. Kama mtu anataka kulipa uteja, maana yake huyu mtu anakuja 100% kujituma kwenye mchezo huu. Mtu ambaye hataki unyonge ni mtu hatari. Unajua mtu ambaye hataki unyonge ni mtu hatari kwa sababu anakuja with full energy kuhakikisha anafuta huo uteja. Kwa hiyo ile kauli yake imetupa sisi pia tahadhari kama Young Africans kuona tunakwenda kwenye mchezo ambao mwenzetu anataka kufuta uteja. Kwa lazima na sisi pia tupandishe vizuri socks zetu, tuwe fit 100% kuhakikisha tunapambana ya hela yote.
Vipi kuhusiana na wachezaji, namna ambavyo umetazama mazoezi ya mwisho, morali yao pia, mchezo wa mwisho walipoteza, lakini tumezungumza na Mshery kwenye press akasema focus sasa hivi ni kwenye mchezo dhidi ya Geita.
Ya Ihefu yale yameshamalizika. Yale yameshamalizika. Hii ni football kwa sababu tuko kwenye raundi ya 4 kama siku pengine tusingepoteza na Ihefu ingetokea siku tungepoteza huko mbele. Football hakujawahi kutokea timu duniani toka imeanzishwa yenyewe inashinda tu. Ziko moment hiyo timu inaanguka na inaanguka katika matarajio ambayo wewe huwezi kuyadhania. Kwa hiyo yale ya Ihefu yamemalizika, japokuwa Ihefu niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, Ihefu sasa hivi ni timu ambayo tutaifuatilia kwa karibu sana.
Kwa nini?
Tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana. Sisi kama Yanga tunataka tujifunze kwa Ihefu, tujue Ihefu wanatufungaje back to back. Kwa hiyo tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana mechi zao, tutakuwa tunafuatilia, tunaangalia, tujue ubora wao uko wapi.
Wanasema bado hamjasema mpaka mseme.
Nimesikia ni kweli, ni kweli. Wala tusiwe waongo.
Na wanasema ulipotea kwenye jaruba.
Sikwenda Mbeya kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingine za kiofisi ambazo president alinikabidhi nizishughulikie, lakini nimeona yule msemaji wa Ihefu akizungumza maneno mazito kweli kweli, akiifanya Yanga kama timu fulani hivi ya daraja la 4, akizungumza maneno mazito makali kweli kweli.
Hapo kwenye hamjasema.
Maneno yale mimi nilikuwa natumiwa na wanachama, angalia kijana anatuumiza, nikamwambia haina shida, haya maumivu ambayo tumeyapata, haya maumivu tumepata kwa Ihefu haya yageuke kuwa motivation, twende tukaisupport team. Alafu huyu Ihefu huyu, nyie wana Yanga nyie, nimewambia wana Yanga, huyu Ihefu atatufunga back to back. Kama afunga back to back, tuanze kumwangalia Ihefu ana quality gani, anatusumbua. Kesho anacheza na KMC, nimesikia pia. Tutataka tutatulia tuangalie bana KMC pia imekuwaje. Nataka tuone mpaka mwisho. Tunaona naye mpaka mwisho Ihefu.
Kwa nini F?
Sikasema ni mbabe wetu? Yes, akasema mbabe wetu bwana. Sio tunajitapa hivyo. Kwa sisi tumekubali tutamfuatilia Ihefu tujifunze kwa mbabe wetu mpaka mwisho. Tone lake la mwisho yuko wapi? Tunaomba mbabe wetu huyu hapa, haina shida.
Yawezekana mkoa mnawafuatilia kama mlivyowafuatilia Lipuli mpaka mkaenda kuwashusha.
Hapana, hapana. Sisi tumesema hivi, tunataka tujifunze. Sababu maneno aliongea maneno mazito.
Mtu ambaye anamfunga Yanga back to back na anasema hata Yanga akija mara 10 anapigwa. Sisi kama taasisi kubwa ya mpira wa miguu hapa Afrika Mashariki na Kati, lazima tujiulize huyu mwenzetu anajamii nini kutaka kuitamkia Yanga anaifunga mara 10 mfululizo? Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kujiuliza hapo ndio nawaambia wanachama wa Yanga popote pale ambako mpo, Kigoma, Sumbawanga, Zanzibar, Mafia, ifuatilieni EF.
Waichunguze vizuri.
Waifuatilie mechi zao, tujifunze kwa EF wana kitu gani?
Bana Ali, ulipata nafasi ya kuongea na president baada ya mechi ile, lakini pia kwa upande atmosphere uliyokuwa unaiona ile iliyojitokeza uwanjani na reaction ya baada ya pale,
Inatokea, unajua kwenye football inatokea moment. Unajua ile mechi ile ukiitazama vizuri kama imejirudia hivi na ilivyotoka msimu uliopita.
Iliyopita leni kisu yule
kila kitu
Umeelewa?
yule
Yaani imejirudia, tulitangulia kufunga
mpaka dakika za mwanzoni.
mlitangulia nyie.
mapema. Kwa hiyo kuna moment kwenye football zinacheza na saikolojia, cheza na saikolojia ya timu. Wale sisi tulitangulia kuwafunga last season, kwa hiyo nao wakaona kwamba Yanga itangulie kufunga, wakawa motivated zaidi kuona kwamba hata msimu ule tulitangulia kufunga tukapata magoli mawili. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi saikolojia yao ilikuwa iko vizuri kuliko sisi, lakini pia commitment yao kwenye pitch ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanyia kazi. Mimi nawaambia tunakucheza na Geita hapa inshallah tutakuwa mchezo mgumu, tunasonga mbele, lakini EF tunawafuatilia.